Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hapa kuna salamu zenu, naomba msikilize. Mheshimiwa Rais wanakusikiliza.
Imani, ngoja hapa kuna salamu zenu, naomba msikilize. Mheshimiwa Rais wanakusikiliza. Haya, kwanza mimi nampongeza sana huyo Rais.
Ndio.
Nampongeza sana huyo Rais. Ndio. Pamoja na wenzake na hii ndiyo faida ya wachimbaji wadogo wadogo. Na hii ndiyo faida ya wachimbaji wadogo wadogo.
Ndio.
Na hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania sisi matajiri.
Ndio.
Kwa hiyo napongeza sana viongozi na kupongeza wewe waziri wa madini.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kupongeza Wizara ya Fedha, na wapongeza gavana, na wapongeza viongozi wa mkoa wa Manyara, Kilimanjaro pamoja na Arusha.
Ndio. Ndio.
Lakini nawapongeza sana wananchi wa Simanjiro. Kazi nzuri wanazofanya katika kujitajirisha, kwa sababu sana hii imekuwa ni kubwa sana, haijawahi kupatikana mahali pengine. Ndio maana namshukuru sana gavana na Wizara ya Fedha pamoja na serikali chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri
Ndio.
kuamua kuinunua. Hongereni sana, nilikuwa naangalia hapa, nimefurahi kuwaona na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Oye! Simanjiro oye! Madini oye! Haya, kama wapo hapo Saita Sayu, kama kuna Wamasai Suvai, kama kuna Wachaga Shimboni, Washa Shimboni Mai, na Mungu awabariki sana. Laizer, hongera sana. Na najua Laizer sasa anakwenda kutafuta mwanamke mwingine. Sasa utatafuta na mwanamke wa Kisukuma. Haya, asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Mungu awajalie sana, hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Pesa niliyopata leo nategemea kufanya maendeleo na kujenga mall kwa ajili ya familia na kujenga shule kwa ajili ya maendeleo. Kwa kweli tumefarijika sana na.
Katika hafla hiyo, Mheshimiwa Rais Dr. Kufuatia kupatikana kwa madini hayo, kuanzia leo Wizara ya Madini kupitia waziri wake Doto Biteko imemtambua rasmi Saniniu Laizer kuwa ni bilionea na kusema kuwa maono ya Mheshimiwa Rais Magufuli ya kutaka kuona mchimbaji mdogo ananufaika na rasilimali hiyo imeanza kuzaa matunda. Akizungumza katika hafla ya makabidhiano iliyofanyika katika kituo cha uthaminishaji madini ya Tanzanite Mererani katika wilaya Simanjiro mkoani Manyara, Biteko amewataka wachimbaji wadogo kujiamini kwa kuwa baada ya serikali kudhibiti utoroshaji wa madini hayo, sekta hiyo imekuwa ikifanya vizuri kwa kukusanya kodi zaidi ya shilingi bilioni 500 kwa mwaka ambayo inatokana na wachimbaji wadogo. John Pombe Magufuli alimpigia simu na kumpongeza mchimbaji huyo kwa kupata madini hayo ambayo Watanzania wengi hawajawahi kuyaona, licha ya kuwa kwa dunia nzima madini hayo hupatikana Tanzania pekee.
Na hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania sisi matajiri.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.